Safi kabisa, habari za leo?
Salama. Dully Sykes na Wolper, ni kwa nini kwenye kampeni hii umekuwa mbele zaidi yao? Kwa sababu kuna wasanii wengi na kuna public figure wengi.
Okay, so sisi kama DStv Tanzania huwa tuko kwenye kipaumbele sana katika kupromote watu wetu, yani vipaji vyetu vya ndani. Na DStv kama unavyofahamu kwamba tuna channel pendwa sana inaitwa Maisha Magic Bongo, channel 160, na ndani ya channel 160 kuna maudhui mengi sana ya Kitanzania na Jacqueline Wolper yupo ndani mule kwenye filamu inaitwa Sarafu. Kwa hiyo ile ni moja ya njia ya kukuza vipaji vya wasanii wetu waendelee kujulikana sio tu Tanzania bali wajulikane Afrika nzima. Unajua, unapokuwa kwenye channel inayoonekana ndani ya DStv, ujue kwamba sio Mtanzania peke yake atakuona, eh? Atakuona Mkenya, atakuona Mnigeria, atakuona na Mnamibia. Kwa hiyo hiyo yote ni katika kuwapa bashasha wasanii wetu waendelee kujiunga na familia yetu, nao basi vipaji vyao vitaonekana mbali na mbali zaidi ya Tanzania. Na tukimzungumzia Dully, kwa nini Dully? Dully kusema kweli ni msanii mkongwe Tanzania, na sisi kama mnavyoona kwamba hii ofa yetu inaendana na ukongwe na sisi DStv kuwa kongwe, basi tukamkumbuka kijana mwenzetu ambaye ni yuko vizuri sana katika kuimba, aweze kutusapoti ili ofa yetu hii iweze kuingia sokoni na Watanzania waweze kuikubali, kwa sababu hakuna kitu kizuri kama mtu kucheza nyumbani. Kuna usemi unaosema mcheza kwao hutunzwa. Sawa. Kwa hiyo sisi tunavyowatumia vijana wetu wa nyumbani tunazidi kuwapa joto na moto wa kuwa wazuri na kuendelea kufanya vizuri zaidi. Basi hilo tu ndio lengo kubwa la DStv, kutumia vijana kutoka nyumbani.
Nilizungumza na Dully kuhusiana na kuigiza, akasema pia inawezekana kwa sababu yeye anaamini anaweza. DStv imekuja na tamthilia nyingi.
Ndiyo.
Umeshalifikiria hili au ndio njia ya kumchukua na kujaribu kumchip katika ile tamthilia?
Kwa kweli sisi tunavumbua vipaji vingi kama mlivyoona Nandy. Nandy anaimba lakini pia ni mwigizaji na anaonekana kwenye Huba, tamthilia ambayo inarushwa kwenye channel yetu ya 160 Maisha Magic Bongo. Na vile vile kama Dully ni mpendaji, anapendelea kuigiza, atachukuliwa, ataangaliwa na kipaji chake kitakuzwa na atawekwa kwenye moja ya tamthilia ambazo zinaendelea ndani ya DStv. Lolote lile linawezekana. Napenda kuambia Watanzania leo, kesho mnaweza mkamwona Dully kweli anaigiza, hatoishia tu kwenye kujiita Mr. Misifa. Asante.
Sawa, nataka nifahamu mahusiano ya Samatta DStv. Licha ya kuonyesha Tanzania kwamba mchezaji wao huyu hapa yuko Aston Villa. Nataka nifahamu kuna deals ambazo mnaweza mkamgea Samatta yeye kama mchezaji, huenda yuko peke yake kwa Tanzania akawa balozi wa DStv.
Kwa kweli ni wazo zuri sana na tunashukuru, lakini sisi kama DStv Tanzania tunapenda ndio kufanya kazi na watu ambao wako karibu sana na brand yetu, kwa sababu Mbwana Samatta ataonekana ndani ya DStv peke yake, hamna kingamuzi kingine chochote kitamuonyesha Mbwana. Kwa hiyo ni kweli tungependelea kufanya kazi na Samatta. Mambo mengine mengi mazuri sitaki kuyazungumza, na siku ambayo tutamchukua Samatta tutakuwa na heka heka na sherehe nyingi sana ya kumuintroduce kama balozi wetu, lakini kikubwa na cha zaidi, sisi kama familia ya DStv Tanzania tunapenda kumtakia pongezi nyingi sana Mbwana Samatta, yeye pamoja na familia yake, na pia kumtakia mafanikio mema katika safari hii mpya anayoianza, ikiwa yenye mafanikio makubwa zaidi katika maisha yake.
Kuja kumalizia kwenye ofa yetu ambayo leo tumeitambulisha. Kwa namna gani Tanzania waipokee kwa kumalizia hapo?
Kwa kweli kwanza tunawashukuru sana Watanzania katika kila ofa ambayo tumefanya wameipokea vizuri sana. Mkikumbuka mwezi wa 9 tulishusha bei, Watanzania waliipokea kwa raha na furaha na shangwe nyingi sana. Kwa hiyo ningeomba mwamko ule ule uliokuwepo mwezi wa 9 wakati tunashusha vifurushi vyetu bei, basi waipokee na hii ofa, kwa sababu hii ofa imekuja kupunguza maumivu makubwa sana. Sawa, kwamba unalipia kifurushi cha kwako kile cha 19,000 unapata cha 29,000. Hapo kuna pungufu kama ya shilingi 10,000 nyingine zaidi ya ziada. Kwa hiyo na Watanzania ningeomba tu kwa kweli wajumuike pamoja nasi, na mwendelezo ni mkubwa. Muda si mrefu, siku si nyingi, bado tutawaita tena tuwaelezee mengine makubwa kutoka DStv. Hatulali, tunakesha tukiwaza ni jinsi gani tutamfurahisha ndugu Mtanzania. Kusema kweli DStv sasa hivi ni ya kwetu, ni ya nyumbani na sio ya mzungu wala mtu yoyote aliyetoka nchi za nje. Na kama mnavyoona wenyewe sisi tuko hapa, waajiriwa ni Waswahili, wa Tanzania, tunazungumza lugha yetu. Kwa hiyo Watanzania kwa kweli karibieni sana DStv na mnufaike na ofa hizi. Asante sana, nashukuru. Asante.
Kwa majina naitwa Hilda Nakajumo, ni mkuu wa kitengo cha thamani kwa wateja kutoka DStv Tanzania.